Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bwana anaendelea kula good life. Rushaynah anaendelea kuenjoy maisha licha ya upande wa pili kumsema kwamba bwana ni mwanamke mbaya, mwanamke aliyekuwa na roho mbaya, mwanamke mdangaji, malaya, lakini yeye yuko busy na maisha yake. Hayo maneno yanasemwa na mashabiki wa Haji Manara kwamba bwana huyu mwanamke ni malaya, mdangaji na nini, lakini ndo hivyo, yeye yuko busy na maisha yake. Mmoja kati ya page hapa ambayo inamkubali kweli kweli Rushaynah iliweza kuposti picha yake safi katika muonekano mzuri kweli kweli. Alafu hapa naona wakaandika maneno madogo tu ambapo Rushaynah akamfurahisha na akaja naye kucomment hapa kwa kuweka pia neno lake. Watu wanazidi bado kumshambulia, watu wanazidi kumuona ni mwanamke ambaye hana akili na nini na vitu kama hivyo. Imepostiwa picha yake alafu nakuja na kusema hapa, wakaja tu akaandika kwamba maisha ndo haya haya bwana we. Akaweka emoji ya kucheka na nini. Hao ni mashabiki wa Rushaynah ambao anamkubali kweli kweli mdada huyo. So Rushaynah baada ya kuona hivyo hakuchukulia poa, bali na wewe na Rushaynah pia akaja akacomment hapo kwa kusema kwamba akaweka emoji ya kucheka kweli kweli, alafu na kusema waniache, maisha ndo haya haya, so wanaomtukana waniache au wamuache. Yakaja akasema kwamba leo ndo nimeona kumbe wewe na Haji Manara hamwendani hata kidogo katika warembo wa Tanzania top 5. Anasema kwamba wewe upo. Anasema hebu mwangalie Zari kisha jiangalie wewe. Haji pua kubwa, sasa tulia, kwamba Haji pua kubwa sasa tulia, watu wenye pesa washakuona. Zari litakuja, utanikumbuka one day. Wewe ni mrembo mno, wewe ni mrembo mno. Yapa mwingine pia akaja akasema mwanamke ukimwacha alafu anazidi kuwa mzuri, kwamba mwanamke ukimwacha huwa anazidi kuwa mzuri. Sijui kwa nini na imekaaje hii. Akaja pia akasema kwamba basi mwenyewe unajiona bonge la star, unavimba ukiojiwa na waandishi wa habari kwamba unavimba ukiojiwa na waandishi wa habari. Anasema uzuri huna my dear, kiukweli, na hii bongo nakupa miezi kadhaa tu, utapotea dada. Kwamba unarudi kwenu Shinyanga. Pole sana ise. Mwingine akaja akasema ndio haya, ndio haya, ndio kwamba ndio haya haya maisha, lakini naona yashaanza kukutandika, unapotea taratibu, utakuwa kama mchele kitumbo. Unatajwa hadi kuwa unatajwa hadi kuwe na uwaba wa njaa. Do. Kwamba bwana huyu mdada atapotea kama mchele kitumbo ambao hutajwa mpaka kuwepo na uwaba wa njaa. Mwingine akaja akasema yani hakuna kitu kinaumaga kama mwanamke umeachana naye alafu wewe hulii, alafu wewe hulii wala hukondi. Anatamani mabaya ya dunia yote akuangukie. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa ndo kaachwa na chombo hivyo. Anasema chezea watoto wa shai wewe. Huyu akaja akasema kwamba Shemela, press conference mbona sijaiona mimi? Sasa kwamba Mungu azidi kukuweka mbele. Sasa hivi unahitaji kitu kimoja tu, usiangalie ulipo anguka, focus na vitu vyako vya kuingiza pesa. Pia usipende sana kuzungumza vitu vya jana kwenye kazi zako. Waandishi waambie wakuulize kazi na sio vitu vya Manara. Usijibu. Anasema asante endapo ushauri wangu utauchukua. Good job. Utakuwa tu na utakuwa star zaidi ya hapo. Anajiita Beka Shaji. Noma sana. So hapa anachomshauri asiwe anajibu chochote kuhusu Haji Manara. Mwingine akaja pia akasema kwamba huyu mdangaji, anasema kwamba kama hauja sijana maana gani? Kwa sababu kwamba sasa hivi unatoka na nani bwana? Huyu akaja akasema kwamba unapendeza sana, unapendeza sana Rushaynah.
Kasa kwamba pambana, usiendeshwe na mtu, heshimu hisia zako. Yakaja akasema nakukubali sana, njoo inbox RUSHAYNA. Kwa sababu kwamba chakula kitamu wewe. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA nakukupenda. Yakaja akasema mtoto mzuri kama wewe huwezi kosa PDG mjini. Yakaja akasema niko hapa nasubiri press yako mpenzi. Kwa sababu kwamba uzuri ofisi tosha, unatembea na kaofisi kako bwana. Kwa sababu kwamba kweli uchawi upo. Hivi ilikuwaje ukamvulia nguo yule jamaa mzungu wa Yanga? Yaani mwanamke una uvumilivu sana wewe. Na denda ukatoa kabisa. Yakaja akasema kwamba oh, nasemaje? Kula bata RUSHAYNA, upo vizuri sana ise. Yakaja akasema RUSHAYNA, wewe yani RUSHAYNA Harmonize anakufaa mno, mpaka sio poa yani. Mnaendana kinoma noma. Mnapendezana sana. Yakaja akasema mimi ni shabiki yako namba 1 24/7. Anajiita Kisabo Athman. Mwingine akaja akasema wewe mtoto utakuwa unatokea Shinyanga ya Dubai. Kwa sababu kwamba tatizo huelewi, uagize nini, unatafuta usaidizi. Kwa sababu kwamba huna tofauti na wadangaji wanao lingia makalio na sura, lakini kichwani ni empty. Mwingine pia akaja akasema yani wewe ni kama mbwa koko kubweka mpaka uegemee ukuta, Haji hana hela. Kwa sababu kwamba kwenda huko umemnyonyoa jamaa, umemkimbia, utakwenda hata kwingine, utakimbia tu, wewe ni yule yule. Mwingine akaja akasema mimi nilishangaa mtoto mzuri hivyo unaenda kuishi na mtu kama lile kweli. Mwingine pia akaja akasema unamkumbuka Manara mama? Mwingine akaja akasema hani RUSHAYNA, wewe ni polisi, mbona picha umepiga kiaskari askari, mbona picha unapigaga kiaskari askari? Anasema sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ungeweza kuwa na yule mzee. Mwingine akaja akasema oya, kwani Manara alikupata alikupataje? Jitu lina majisifa kama lile. Haya bwana.